Chanji, KTN.
Ni fire si fire.
Nam, tusalie katika siasa. Viongozi wa upinzani wameendelea na ziara yao ambayo imeingia siku ya pili katika eneo la mashariki ya Mlima Kenya, wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua na kinara wa chama cha DP Justin Muturi. Viongozi hao huku pia wameisuta serikali kwa kile walichokitaja kama kufeli kutoa suluhu ya changamoto zinazokumba Wakenya. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Ziara ya viongozi wa upinzani kaunti za Meru na Tharaka Nithi imeingia siku ya pili, huku kauli za kukosoa serikali zikirindima walipohutubia mikutano ya hadhara, wakisisitiza kuwa uongozi wa Kenya Kwanza umefeli kutekeleza wajibu wake na kutoa huduma kwa Wakenya.
Tutahakikisha kwamba kwanza Isiolo International Airport, hiyo tulikuwa tumepanga na Kibaki, ndio miraa inasafirishwa moja kwa moja hadi Somalia, Eritrea, Djibouti na kule kwingine.
Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara ya miraa? Nani ameharibu kila kitu? Aende nyumbani asiende? Tufinye tusifinye? Wangapi anafanya tufinye kabisa, tufinye, tufinye, tufinye.
Ruto anataka kuanzisha kupitia hiyo idara hawa National Intelligence Service NIS wako na mpango wa kuanzisha chama kama ile Ruto alikuwa anafanya akiwa kijana mdogo YK92, na itapitishiwa hii mambo ya nyota.
Aidha, wamegusia suala la ukulima na soko la miraa, wakilaumu Rais William Ruto kwa kuingilia sekta hiyo bila kutoa suluhu, wakiahidi kuwa watarejesha soko la kitaifa la miraa iwapo watachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Sisi tuko na shida hapa ya miraa. Wewe Soprano, ongea na Ruto na watoto wake wawachane na biashara ya miraa, wawachie wa Meru. Ruto na watoto yake wameingilia miraa, ndio tumepata shida.
Waregeshe miraa kuwa a legal product ya nchi ya Kenya. Hii uchumi wa Maua na Meru unategemea sana miraa. Ni kweli si kweli?
Clement Masombo, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo.